Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kwamba kuna aidha ni taarifa ya kugushi, nasema ya kugushi, iliyo yenye nembo ya serikali ambayo imetoka, inayoitwa imetoka kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Taarifa hiyo inaonekana ni ya mwaka jana, sio ya mwaka huu. Ni ya tarehe 20 na ngapi mwezi wa 5, ni ya mwaka jana. Sasa hiyo taarifa ya mwaka jana imezungumza mambo humo ndani. Singependa kwenda kwenye hayo maudhui. Sasa baada ya kuona hiyo taarifa, nikamtafuta aliyeandika yenye hiyo taarifa, msajili msaidizi ndugu Sisty Nyahoza, ili aniweze kuniambia hii taarifa inayozunguka kwenye mitandao ya kijamii ni ya kwake au sio ya kwake. Hakupokea simu zangu. Nikamtafuta tena, hakupokea simu zangu. Nikampigia msajili wa vyama vya siasa, ndio mwenye dhamana na ofisi hiyo, Jaji Francis Mutungi. Akapokea simu yangu. Akaniambia niko Dodoma. Nikamwambia kulikoni? Kaimu katibu mkuu wetu ndugu Anthony Bahati Callist Komu naye kaniambia kwamba alikuwa anawasiliana na msajili msaidizi, apokee simu zake, kamtumia ujumbe apokei, na amekuwa hapati taarifa yoyote. Baadaye akakupigia wewe msajili, ukamwambia atume kijana ofisini kwenu hapa Dar es Salaam ili aweze kupata kama kuna taarifa yoyote. Kijana akaenda ofisini, hajapewa taarifa yoyote, hakuna taarifa yoyote. Bwana Nicholas Clinton hajapewa taarifa yoyote wala ushirikiano aina yoyote. Sasa nikamuuliza msajili kulikoni, akaniambia, na nukuu maneno ya Jaji Mutungi, akaniambia kwamba mimi niko Dodoma, hizi taarifa za NCCR hata mimi zinanichanganya. Ninakuja Dar es Salaam mwenyewe kesho, alafu tutafanya mawasiliano. Ninakuja Dar es Salaam mwenyewe kesho tutafanya mawasiliano. Ndio alivyoniambia Jaji Mutungi. Sasa nikajiuliza kulikoni? Kuna nini Tanzania? Mambo gani yanayofanyika Tanzania? Naheshimu, nasubiri mpaka kesho nimsikilize Jaji Mutungi. Lakini nikiwa kiongozi kwenye jamii, niseme tu kwamba tunavyozungumza sasa, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa katiba ya NCCR Mageuzi, kwa mujibu wa sheria za vyama vya siasa, Political Parties Act na kanuni nyingine zote, mimi ni mwenyekiti halali wa NCCR Mageuzi. Narudia, kwa mujibu wa taratibu zote, iwe ni katiba ya Jamhuri ya Muungano, iwe ni sheria za nchi hizi, iwe ni katiba ya NCCR Mageuzi, mimi ni mwenyekiti halali wa NCCR Mageuzi. Nasema hivyo kwa sababu hata hicho kikao wanachosema sijui kilikutana wapi, Kurasini tarehe 21, wanachokiita kikao cha halmashauri kuu ya taifa. Mimi ndio mwenyekiti wa taifa, sijui hicho kikao, wala sikuwa na taarifa yote ya hicho kikao. Nasikia hicho kikao, nasikia kwenye vyombo vya habari kimenituhumu, kimenihukumu. Sina taarifa yoyote, sina mawasiliano yoyote. Na nyinyi wenyewe mnajua vikao halali vya NCCR miaka yote tunafanyia pale Msimbazi Center yote, au tunafanyia ukumbi wa hoteli ya Lamada. Ndio maeneo makuu mawili tunayofanya wakati wote. Nikasikia kuna kikao kimefanyika huko Kurasini, Jeshi la Wokovu, sikujui ambacho kimefanyika kwa dakika 40 na kikafanya maamuzi mazito mazito, kikiwa na baraka za msajili msaidizi. Tulipata taarifa hizo kupitia vyombo vya habari. Sasa nikasema ngoja nisubiri ili nione hizo tuhuma ziko wapi wanazozitaja nazo, au malalamiko yako wapi, au kulikoni kuna nini. Mpaka leo hii sina taarifa yoyote, iwe ni ya sehemu ya kufanyiwa kikao cha halmashauri kuu ya taifa, mimi ni mwenyekiti wa taifa, sina taarifa yoyote. Na kwa mujibu wa katiba yetu, kikao cha halmashauri kuu ya taifa mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa taifa. Kwa hivyo hapa kuna ajenda fiche, kwa sababu huyu msajili msaidizi anajitokeza anasema kwamba kikao kilikuwepo, nimeona kwenye vyombo vya habari kwamba kipo na kina wajumbe halali. Wapi hao? Mimi sijui, kiongozi mkuu.
Na kama sipo kwenye ndani ya Jamhuri ya Muungano au nipo siwezi nikatekeleza majukumu yangu, anayetakiwa kutekeleza majukumu yangu kwa mujibu wa katiba ni makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Tanzania Bara, Mama Angelina John Mtahiwa. Na yeye hana habari, hakuitwa popote, hajui chochote kinachoendelea. Kiongozi mwingine wa kitaifa ni ndugu Anthony Bahati Kalisti Komu, naibu katibu mkuu bara. Lakini kwenye kamati kuu ya tarehe 15, kamati kuu ya tarehe 15, niweke ufafanuzi kabisa. Kamati kuu ambayo ina wajumbe halali wa kupiga kura wako 15. 15 ambao wote walijumuika. Waliokaa kwenye kikao walikuwa 13, na ambao walikuwa na shiriki ambayo katiba yetu ibara 31 inaruhusu kwa njia ya mitandao walikuwa wawili. Kwa hivyo wote 15 tulikubaliana kimsingi kufanya maamuzi, na kati ya maamuzi mengine nitataja labda matatu. Moja lilikuwa ni tuhuma zilizotoka sekretarieti ya chama za kumsimamisha katibu mkuu wa chama mpaka ajibu tuhuma hizo zilizotoka sekretarieti ya chama. Na ni katiba na kanuni, sio James Mbatia. Na kanuni zetu za nidhamu na usuluhishi zinampa siku 14. Ye mwenyewe aliomba siku 3, akaambiwa hapana, tunakupa siku 14 kwa mujibu wa kanuni ili uweze ukazijibu. Hilo la kwanza. La pili, kamati kuu ikaazimia kwamba atakaye kaimu nafasi ya katibu mkuu wa chama ni ndugu Anthony Bahati Kalisti Komu mpaka katibu mkuu atakavyo shauri lake litakapopatiwa ufumbuzi. Tatu, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ikaitisha kikao, azimio lake, kikao cha halmashauri kuu ya taifa badala ya kifanyike mwezi huu wa 5 kitafanyika tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka huu. Tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka huu, siku ya Jumamosi. Na kabla ya hapo kamati kuu nyingine itakaa tarehe 11 mwezi wa 8 siku ya Alhamisi kwa ajili ya kuandaa maandalizi ya hicho kikao cha halmashauri kuu ya taifa. Na ni utaratibu, kwa sababu unaanza kwenye secretariat, unaenda kwenye kamati kuu, ndio unaenda kwenye halmashauri kuu, halmashauri kuu unaenda kwenye mkutano mkuu. Sasa haya mengine yote yaliyotokea hapa ni mazingaombwe tu. Na inasikitisha sana kwa sababu nilianza na ile swala la haki na amani na utaratibu, kwa sababu naona linaratibiwa na msajili msaidizi wa ofisi ya serikali. Msajili msaidizi. Sasa nitoe rai tu kwa Tanzania na viongozi mbalimbali walioko kwenye ofisi mbalimbali za umma. Ukiwa na chuki binafsi na mtu, usigeneralize. Mambo ya umma yashughulikiwe. Ukiwa na ofisi ya public office, tekeleza wajibu wako kwa mujibu wa taratibu na sheria na kanuni. Usiingize mambo binafsi ya ugomvi binafsi. Usiingize mambo ya ugomvi binafsi. Kwa hivyo haya mambo ya agenda fiche, panda shuka and so forth, wakisema kwamba eti watamnyamazisha James Mbatia kama sisi Nyahoza anafikiria hivyo. James Mbatia nimeanza siasa mwaka 1988 nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam kina ndugu Anthony Bahati Kalisti. Kongamano la kwanza la kuanzisha mfumo wa vyama vingi la mwezi Juni mwaka 1991 tarehe 11 na 12 siku ya Jumanne na Jumatano nilishiriki. Huwezi ukafuta rekodi yangu hii. Mifumo ninaijua, ninaheshimu taratibu, ninaheshimu sheria, na ndio maana kila kitu najitahidi sana. Na namshukuru sana Mzee Ngombale Mwiru, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, alinifundisha mwaka 96 tukiwa bungeni, nikiwa ndio mbunge kijana kuliko wote. Aliambia, kijana, kabla ya kusema lolote au kufanya lolote, zingatia maslahi mapana ya taifa kwanza. Tukiwa kwenye kamati ya pamoja na Mzee Ngombale.
Maslahi mapana ya taifa kwanza, na maslahi yetu sisi NCCR Mageuzi mapana kwa taifa, nikiwa kiongozi mkuu, maslahi yetu ya kwanza ni kusimamia itikadi yetu ya utu, kuisimamia itikadi yetu ya utu na ile misingi yake yote 11, na kuhakikisha rasilimali watu tunawaleta umoja wa kitaifa, kuhakikisha tunaleta amani kwenye taifa letu, kuhakikisha tunakuwa na sisi ndio waumini wakuu. Hata ilani yetu ya uchaguzi mwaka jana, swala la meza ya mazungumzo, mwafaka wa kitaifa, haki msingi, ili Tanzania iwe ni sehemu salama, sehemu nzuri na sehemu bora zaidi ya kuishi kwa wote. Sasa haya mengine yanayoendelea haya, nisisitize tena na nihitimishe kwa kusema kwamba naona mazingaombwe. Hata hicho kipeperushi kinachotembea kwenye mtandao nimeona kama kingekuwa cha kweli ambacho ni cha mwaka jana, sijapewa na nakala. Someni hicho kipeperushi kinachopita huko, wala sio cha mwaka huu. Naamini ni cha kugushi tu cha mtaani. Kama ni cha ukweli basi kilikuwa na nia ovu, kwa sababu hata nakala sijapewa na mpaka sasa hivi sikijui. Kwa hivyo wanaleta taharuki tu kwenye umma wa Tanzania. Nihitimishe kwa kusema ninaloliamini kwa akili yangu, hakuna wa kuninyang'anya haki hiyo. It's my principle. Ninaloliamini kwa akili yangu, kwa fikra zangu, na hii katiba imenipa haki hiyo. Na ukianzia tangu Montevideo Convention ya mwaka 1933 tarehe 26 mwezi wa 12 siku ya Jumanne, imeeleza dola maana yake nini? Dola ni watu. Njoo kwenye tamko la ulimwengu la haki za binadamu la tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1948 limeeleza watu. Njoo kwenye jumuiko au ile convention ya haki za kiuchumi, za kiutamaduni na za kijamii ya mwaka 1966 inazungumzia watu. Njoo kwenye tamko la ulimwengu la haki za binadamu, maendeleo endelevu ya dunia, inazungumzia na yale yote watu. Sasa ninaloliamini kwa ajili ya utu wa mwanadamu sitabadilika, na wakishajua wa Tanzania. Liweko ni deni la taifa linazidi kukua, nitalisemea. Liweko elimu yetu na iko halijojo, nitalisemea. Ili kuwa na mawazo kinzani, na tumepewa na haki hiyo na katiba. Haki hiyo tumepewa kutoka kwenye haki msingi za binadamu, kwenye tamko la ulimwengu la haki za binadamu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.